Lango la urithi pamoja na lango la dhambi. Haya ndo malango ambayo adui amekuwa akiyatumia kuhakikisha anakamata familia mbalimbali, lakini pia anakamata watu mbalimbali ndani ya familia. Familia inaweza ikakwama na watu ndani ya familia mnaweza mkakwama kwa sababu haya malango yako wazi. Kuna urithi ambao umetoka generation to generation, umetoka kizazi hata kizazi, umetoka mahali na umeendelea kutembea. Huo urithi umeendelea kutembea kuhakikisha unatimiza kila kusudi ambalo linatakiwa lipatikane ndani ya huo urithi. Lakini pia kwenye mlango wa dhambi, kuna dhambi ambazo zilikuwa zikitendwa na zilikuwa zikitendeka, na hizi dhambi zimetengeneza mazingira ya familia nyingi kukwama na kushindwa kuendelea mbele. Ziko thibitisho nyingi sana. Kama ni msomaji wa Biblia, unaweza ukakubaliana na mimi ya kwamba kuna thibitisho nyingi ambazo zinatuonyesha haya malango mawili yamekuwa yakichangia kwa kiasi kikubwa sana maisha ya watu wengi kukwama, ama maisha ya familia nyingi kukwama. Na huenda nazungumza na wewe, na wewe ni mmoja kati ya wanafamilia ambao labda familia yako imekwama ama wewe umekwama, na kilichokukwamisha huenda ni mlango wa dhambi ambao ni mlango wa uovu, ama wakati mwingine ni urithi, mlango wa urithi, ule mlango wa kiroho ambao ulikuwa unapitisha vitu ambavyo vilikuwepo miaka ya kale na miaka ya zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ni vitu ambavyo vimethibitishwa na ni vitu halisi vinavyosumbua maisha ya watu wengi sana. Ukiwa ni msomaji wa Biblia, nenda kajaribu kuangalia kitabu cha Maombolezo. Nimekuwa nikikieleza mara kwa mara. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Kama neno la Mungu linatuthibitishia na linatueleza wazi ya kwamba baba zetu walitenda dhambi, lakini maovu tunayapata sisi. Dhambi wametenda wao, dhambi tunapata sisi. Manake ni mlango wa dhambi ambao ulitumika kuhakikisha familia zetu saa hii zinapitia shida. Na wakati mwingine ndani ya familia unaweza ukafanya tathmini mwenyewe, unaweza ukafanya research mwenyewe, ukaona mbona kama tumenyoka, mbona kama hatuna shida, mbona kama tunampenda Mungu. Kumbe kuna mlango katika ulimwengu wa roho. Na tukizungumza kwa habari ya mlango, ni ile hali ambayo ina uwezo wa kuruhusu kitu kupita na kutoka. Manake kuna vitu vinapitishwa whether mnataka ama hamtaki ndani ya familia. Huenda kabisa mkawa hamtaki kwa habari ya misiba, lakini kuna roho ya misiba na roho za vifo ambazo zitaendelea kuja ndani ya familia kwa sababu kuna mlango uko wazi. Kama baba zetu alitenda dhambi na maovu tunayapata sisi, manake matokeo ya dhambi kama neno la Mungu. Okay, asante Roho Mtakatifu. Kama neno la Mungu linasema mshahara wa dhambi ni mauti. Imagine hizo mauti ambazo watu wanazipitia sasa hivi ndani ya familia. Huenda isiwe tu mauti ya nyinyi kufa, no. Inaweza ikawa mauti kwenye biashara, mauti kwenye kila mnachokigusa. Kama neno lilisema kila mtakachofanya lazima kitafanikiwa, lakini wewe unafanya vitu vingapi vinafanikiwa? Manake kuna roho ya mauti ambayo inaendelea kutembea kuhakikisha inaangamiza, inaangamiza, inaangamiza biashara, wazo la biashara. Unaweza kuwa umepata wazo zuri sana, lakini roho ya mauti inapita kwa sababu ndo mshahara wa dhambi. Na huenda sio dhambi ambayo uliitenda wewe, sometimes ni dhambi ambazo walitenda baba zenu kipindi cha nyuma. Sio maneno yangu, ni Biblia imeeleza hili jambo. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi kuelewa, ni Biblia imejaribu kueleza hili jambo. Okay. Jaribu kuangalia na mimi kitabu cha Waamuzi sura ya 10. Tupate muda tuanzie mstari wa 9. Waamuzi sura ya 10 kuanzia mstari wa 9. Nikuonyeshe namna ambavyo wana wa Israeli, na karibia Waamuzi yote imeeleza vile ambavyo wana wa Israeli sometimes walikuwa wanamkosea Mungu, wanaanguka, wanapotea, wanaenda huko kuabudu mamiungu mingine, wanaabudu Baali kwenye madhabahu za Baali, na wamekuwa akimkosea Mungu mara kwa mara. Na Mungu amekuwa akitengeneza mazingira ya kuhakikisha anamuinua muamuzi ambaye atawaongoza ili aweze kuwasaidia. Na hiki kitu kimekuwa kikiwagharimu sana. Kuanzia sura ya kwanza ukijaribu kusoma kitabu cha Waamuzi baada tu ya kuondoka kwa Joshua kufa, unaweza ukaona vile ambavyo wana wa Israeli wakawa na huu utaratibu. Kwa Mungu kidogo wanaenda kwenye madhabahu za giza, kwa Mungu kidogo madhabahu za Mabaali, kwa Mungu kidogo wanaenda kwenye madhabahu za miungu mingine. Yani wamekuwa wakifanya huo mchezo mpaka kwenye sura ya 10 mstari wa 9 Mungu anakasirika, hasira za Mungu zinainuka, na hizi hasira za Mungu zikatengeneza uharibifu kwa wana wa Israeli. Ndio maana nadiriki kusema dhambi, dhambi, dhambi na ule uovu ambao umekuwa ukiendekezwa ndani ya familia na huenda haushughulikiwi na labda haujui namna ya kushughulikia. Hiki kitu hakitakoma.
Hakitanyamaza, hakitaacha kuendelea kuitafuna familia mpaka pale jambo hili litakaposhughulikiwa. Na yule atakayeshughulikia hili jambo ni yule muamuzi ambaye atainuliwa na Mungu ndani ya familia, na huenda tayari ameshainuliwa, na huenda ni wewe tayari ambaye unanisikia saa hii, huenda tayari wewe ndio umeinuliwa kuwa muamuzi ama mkombozi ndani ya familia yako. Manake kuna vitu lazima udili navyo. Nenda kaangalie kwa habari za Gideon. Gideon anapewa maelekezo, anaambiwa ili muweze kushinda haya mambo, nenda kwanza ukabomoe madhabahu za baba yako. Kabomoe madhabahu za baba yako, kwa sababu baba yako na ndugu zako wamekuwa akiabudu miungu mingine, na ile ndio inawafelisha nyie, ile ndio inawaharibia nyie. Imagine Gideon anaenda kubomoa usiku, akisema ile jambo tulifanye usiku, akaenda usiku akabomoa zile madhabahu za giza. Baadaye watu wananchi wanamfuata babake na Gideon, wanamwambia tuletee huyu kijana. Baada ya kumtambua, tuletee huyu kijana ili tumue hapa. Babake na Gideon ashukuriwe Mungu kwa sababu alipata uelewa ya kwamba sasa mtampambaniaje Baali kama Baali ni Mungu? Manake anaweza akajipambania yeye, yeye ndo ampige Gideon, yeye ndo apambane na Gideon. Sijui unaelewa ninachokizungumza. Anahitajika mkombozi wa familia, anahitajika mwokozi wa familia, anahitajika muamuzi wa familia ambaye Mungu atamtumia ili kuondoa familia kwenye kila kikwazo na kila kizuizi na kila kifungo ambacho kimeikamata familia. Narudia kusema, familia nyingi sana zimekamatwa mahali na mmekuwa mkipambana kadiri mnavyoweza muweze kutoka hapo, lakini haijawezekana hata sasa. Haijawezekana hata sasa. Kitu gani ambacho kimewakwamisha? Anahitajika muamuzi, anahitajika mwokozi, anahitajika mkombozi. Kwenye ibada kadhaa zimepita nilikuonyesha wazi kama Mungu alikuwa anawasaidia wana wa Israeli kwa wingu na kwa moto usiku na mchana. Kulikuwa kuna haja gani baada ya Yoshua kufa? Kuna haja gani ya Mungu kuanza kusimama na waamuzi? Kwa sababu ukisoma kitabu cha Waamuzi hapo utakutana na kina Debora na Baraka, utakutana sio na kina Samsoni, utakutana na kina Gideoni, utakutana na kina Othnieli na wengine wengi. Wapo kama sita unakutana nao ambao Mungu akawa anawainua kwa ajili ya kuhakikisha wana wa Israeli kwa kipindi hiki ambacho hawana msimamizi, basi naomba niwainulie mwamuzi ambaye ataongoza. Sasa Mungu kwa nini akatumia mtu kwa ajili ya kulisaidia taifa? Kwa nini Mungu asiachilie tu maelekezo kwa wana wa Israeli wote, awape tu maelekezo? Manake listen to me, ndani ya familia yako anahitajika mtu. Ndani ya familia yako kuna mtu, either unamjua ama haumjui, na labda anazungumza na wewe, wewe ndiye mtu ambaye Mungu amekusimamisha hapo kuwa mkombozi wa familia. Nisikilize ninachokieleza. Nisikilize ninachokieleza. Haya mambo sio mepesi sana. Yako malango kwenye ulimwengu wa roho ambayo yamefunguliwa, na haya malango ndo yanaleta shida kwenye familia yako. Na usipoweza kuyashughulikia haya malango na ukayafunga haya malango kwenye ulimwengu wa roho, hiyo familia yako itaendelea kuhangaika, hiyo familia yako itaendelea kuteseka kwenye umaskini, itaendelea kuteseka kwenye hayo magonjwa, itateseka kwenye madeni, itateseka kwenye kila shida ya hapa duniani. Kwa nini? Malango yako wazi. Malango yako wazi. Kama Mungu anaweza akafungua malango, na neno la Mungu linasema nimekufungulia mlango, malango yako yatakuwa wazi. Kama Mungu anaweza akafungua mlango ama malango kwenye maisha yako, unatakiwa uelewe kwamba na shetani anaweza akafungua malango na akayatumia. Ile Mungu anatumia malango yake kupitisha mambo mema, na shetani anatumia hayo hayo malango yake ambayo anayaweka kwako kuhakikisha anapitisha vitu viovu. Are you listening? Namba ya madhabahuni ni 0758 708804, 0758 708804. Na jitahidi kwenda kwa kasi kidogo, kwa sababu kuna vitu natamani tuvielewe haraka kabla hatujaendelea na mambo mengine. Kuna vitu natamani tuvielewe haraka. Nilikuahidi ya kwamba nitakupitisha kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 10 kuanzia mstari wa 9, nikuonyeshe namna ambavyo lango la dhambi na urithi linavyoweza kutengeneza utumwa kwenye maisha ya familia yako ama kwenye maisha yako kama mkombozi wa familia. Lango la dhambi na lango la urithi kwenye ulimwengu wa kiroho. Neno la Mungu linasema wana wa Amoni nao wakavuka Yordani ili wapigane na Yuda na kupigana na Benyamini na nyumba ya Efraimu. Basi hivyo Israeli walikuwa wanasumbuliwa sana. Mstari wa 10, ndipo wana wa Israeli wakamlilia Bwana wakisema, sisi tumekufanyia dhambi, na kwa sababu tumemwacha Mungu wetu na kuyatumikia Mabaali. Naye Bwana akawaambia. Sikiliza kwenye mstari wa 11, sikiliza majibu ya Bwana baada ya wao kumlilia Mungu. Mungu akatoa majibu yake. Naye Bwana akawaambia wana wa Israeli, je, sikuwaokoa ninyi na hao wa Misri na Waamori na wana wa Amoni na Wafilisti, hao wa Sidoni nao na Waamaleki na Wamaoni? Mmeniacha mimi na kuitumikia miungu mingine. Basi kwa ajili ya hayo mimi sitawaokoa tena.
Mstari wa 14, haya nendeni mkaililie hiyo miungu mlioichagua, na hiyo iwaokoe wakati wa kusumbuka kwenu. Mungu ana promise ya kwamba si mlikuwa katika mambo yenu mazuri, mlikuwa mnaabudu hiyo miungu mingine, mnapata shida ndo mnanikimbilia mimi. Okay, no, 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 no. Mimi sina msaada tena kwenu. Rudini kwa hiyo miungu ambayo mlikuwa mnaiabudu. Rudini kwa waganga wa kienyeji mliokuwa mnawategemea. Rudini kwenye hiyo mizimu mliokuwa mnaitegemea, kwa sababu hamkuniamini mimi. Kuna kipindi na kuna nyakati na kuna majira ambayo niliwavusha sana. Kwenye nyakati ngumu niliwasaidia, kwenye vipindi vizito vya kwenu nilikuwa pamoja na ninyi, lakini hamkukumbuka jambo lolote ambalo niliwatendea. Saa hii mnasumbuliwa na maadui zenu, saa hii mambo yamebadilika, mnanirudia mimi. No, nendeni kwa wale mliokuwa mnawaabudu. Haikuwa lugha nyepesi sana kwa wana wa Israeli mbele ya Mungu wao. Hii kauli wakati Mungu anaitoa haikuwa nyepesi kwenye masikio ya wana wa Israeli. Ile Mungu anawakataa, anawaambia nendeni kwenye miungu yenu, nendeni kwenye madhabahu za Baali, labda anaweza akawasaidia. But mimi I'm done, I'm done, me I'm done, mimi nimemaliza, nimemaliza. Mlango wa dhambi. Imagine Mungu ananyamaza. Mi sijui kama Mungu amenyamazia familia yako. Mi sijui kama Mungu amenyamazia nyumba yako kwa sababu ya mlango wa dhambi ambao umekuwa ukitendeka ama umeshawahi kutendwa kwenye nyumba yenu, labda upande wa mume, upande wa mke, labda kwa ndugu ambao wameshaondoka, mababu na mabibi, labda kuna mlango wa dhambi tayari ulishafunguliwa, labda kuna vitu ambavyo waliviabudu kwa nyakati zile. Nisikilize, hatupuuzia haya mambo. Okay, asante Roho Mtakatifu. Iko hivi, unavyopuuzia mlango wa dhambi, mlango wa dhambi huwa una tabia ya kutengeneza urithi. Narudia, mlango wa dhambi huwa una tabia ya kutengeneza urithi. Kwa hiyo unavyopuuzia dhambi kuishughulikia, hii dhambi huwa inaendelea kutembea, inaendelea kutafuna, haitabaki kwako. Ndio maana dhambi ambazo leo hii tunatembelea maovu ya baba zetu ambao walitenda dhambi, ni kwa sababu hawakuweza kushughulikia zile dhambi na hawakuweza kufunga malango ya dhambi. Walikuwa wanaabudu miungu mingine, walikuwa wanaamini miungu mingine. Ile tu kusema sasa si ni wao, si ni nyakati zimepita, si majira yamepita. Listen to me, kama majira yao yamepita, mbona unaishi kama wao? Mbona bado una struggle kama wao? Mbona umebeba magonjwa ambayo waliyabeba wao? Mbona unabeba umaskini na mahangaiko ambayo walibeba wao? Kama wao wameshapita, na wewe si ulitakiwa uwe mpya? Si ulitakiwa uwe mpya? Mbona bado hauna upya wowote? Mbona bado mahangaiko yako pale pale? Nisikilize, haya mambo sio ya kupuuzia. Mwenye sikio na asikie. Haya mambo sio ya kupuuzia. Hivi ni vitu very sensitive. Ni lazima uwe makini sana kuelewa haya mambo. Ni lazima uwe makini sana kuzingatia haya mambo, kwa sababu mambo mengi sana yamekuwa yakiharibika ndani ya familia kwa sababu ya kudharau vifungo. Nilikuonyesha kwenye kitabu cha Isaya, si ni sawa? Watu wamekuwa wakidharau vifungo. Ile tu unadharau kifungo kinaendelea kukaza, kinaendelea kukaza, kinaendelea kukaza. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeshindwa kushughulikia. Lakini utakapochukua hatua na kushughulikia hivyo vifungo, manake kuna malango ambayo utayafunga, malango ya dhambi ambayo utayafunga, malango ya urithi ambayo utayafunga, kwa sababu dhambi ndio inayotengeneza urithi ambazo walitenda baba zetu na mababu na mabibi, yametengeneza urithi. Tumejikuta hata kama leo hii hatuendi kwa waganga, lakini kuna generation yetu ilishawahi kwenda kwa waganga, na kule kwa waganga you never know, labda iliandika majina ya watoto wajao, labda iliandika kwa habari ya vizazi vinavyokuja, labda iliandika kwa habari ya majina, labda iliandika kwa habari ya vitu mbalimbali. Unashindwa kuelewa ya kwamba uliingizwa kwenye cycle hata kama haukuwepo bado, haukuwepo bado. Kama Mungu alikuwa na uwezo wa kutupa taarifa kwa habari ya Yeremia kwenye Yeremia 1 anavyomueleza tu ya kwamba kabla hujazaliwa nilikujua, kabla hujatoka tumboni mwa mama nilikutambua, nimekutakasa, nimekuchagua. Yani kabla Yeremia hajawa kwenye tumbo la mama yake alikuwa wapi? Lakini Mungu alishatengeneza mazingira. You can imagine. Kabla hajawa kwenye tumbo la mama Yeremia, Mungu alishamuandaa Yeremia kwamba atakuwa nani. Maana yake hata kama wewe kipindi wakati haya maagano mengine yanafanyika, hata kama ulikuwa bado hauko tumboni ama haupo duniani, lakini ulikuwa una uwezo wa kutengenezewa hatima kwenye ulimwengu wa giza. Ulikuwa na uwezo wa kutengenezewa hatima. Listen to me. Haya sio mambo mepesi, na ni lazima tunavyoeleza hivi tujue namna gani tunaenda kuyashughulikia haraka. Ni lazima tujue namna gani tunadili na haya mambo haraka, kwa sababu familia nyingi sana leo hii zinalia, na hata sio mpango wa Mungu hiyo familia yako, hata sio mpango wa Mungu. Ndio maana lazima ainuke muamuzi ndani ya familia. Ndio maana lazima asimame mkombozi ambaye atajitambua na asimame kwenye nafasi yake, kama ambavyo alisimama Gideoni, asimame kwenye nafasi yake, kama ambavyo alisimama kina Debora, asimame kwenye nafasi yake, kama ambavyo Samsoni alisimama. Ni lazima tuzingatie haya mambo. Kuna vitu ambavyo Gideoni alivifanya na kuna hatua ambazo Gideoni alizipitia kuhakikisha anakomboa jamii yake, anakomboa watu wake kwa maelekezo ya Mungu.
ambayo maelekezo haya Roho Mtakatifu atusaidie tuyapate kwenye ibada zinazofuata. Lakini tuache kulia na wengine wanaolia ndani ya familia. Kama we ni mkombozi wa familia, hakikisha unashika zamu yako. Shika zamu yako. Narudia, shika zamu yako. Kaa kwenye line, kwa sababu tutaendelea tu kulia na wanafamilia na hakuna mabadiliko ambayo yatatokea. No, sio swala la Mungu tu kuona machozi haitoshi. Machozi yako hayawezi yakabadilisha kitu. Machozi yako yanatakiwa yakumbushe agano ambalo Mungu aliagana na wewe kwenye neno lake. Lakini it is not about crying only. Hii tu kulia haitakubadilishia kitu. Wana wa Israeli walimlilia Mungu. Mungu tu hakuangalia machozi pekee. Ni kweli aliona machozi, akaona maumivu yao, lakini akalikumbuka agano ambalo aliagana na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Hiko ndo kitu ambacho kilimfanya Mungu atende. Wewe kitu gani ama agano gani na Mungu ambalo linaweza likamfanya Mungu atende kwenye maisha yako na aibadilishe familia yako? Tuna ratiba inakuja ya maombi. Tunaingia kuombea familia zetu, lakini pia sehemu ya pili tunaingia kuombea yule mkombozi aliye ndani ya familia. Huenda mnamjua ama hamumjui, lakini kwa haya maombi atatambulika. Na kwenye ibada inayofuata nataka nikuonyeshe sifa na vigezo ama utamjuaje mkombozi wa familia, kwa sababu maybe nazungumza na wewe sasa hivi lakini bado unapuuzia hata haya mafundisho, kwa sababu bado hujajitambua kama ni wewe au mwingine, ni wewe au tumtarajie mwingine. Imagine wewe kutokujitambua, umeifelisha familia yako kwa kiasi gani? Familia yako imekwama kwa kiwango gani? Watu wameshindwa kuendelea ndani ya familia kwa kiwango gani? Kwa sababu tu wewe mkombozi umeshindwa kujitambua. Imagine Gideon angegoma kuchukua hatua, Samsoni angegoma kuchukua hatua, nini kingetokea? Manake kuna vitu ambavyo vingetokea na visingekuwa vizuri sana kwa wana wa Israeli. Are you listening? Are you listening? Unanielewa? You love your family. Hakikisha tunaingia kwenye hizi ratiba za maombi. Lazima tuanze kuombea familia zetu. Kuna vitu vizaliwe ndani ya familia. Kuna vitu vizaliwe. Ari ya kumpenda Mungu izaliwe ndani ya familia. Mkombozi ajitambue ndani ya familia na achukue hatua. Narudia kusema, mkombozi huwezi ukamuovertake. Hakukuwa na mbadala wa Samsoni kipindi cha Samsoni. Hakukuwa na mbadala wa Debora kipindi cha Debora. Hakukuwa na mbadala wa Gideon kipindi cha Gideon. Wakati wa Gideon alitakiwa awe Gideon, wakati wa Debora alitakiwa awe Debora, wakati wa Othnieli alitakiwa awe Othnieli. Kulikuwa kuna majira muhimu na ya maana. Alipofariki Othnieli, Mungu akainua mwingine. Alipofariki Gideoni, Mungu akamuinua mwingine. Alipofariki fulani, Mungu lazima Mungu ataenda kwa generation kuhakikisha anamuinua nani kwa majira gani. Lakini huwezi ukamuovertake eti kwa sababu yule hajitambui ama hana hela. Ni kweli ni mkombozi na hizi sifa zilizotajwa ni kweli zinamhusu yeye, lakini sasa mtu mwenyewe muone tu mlevi, mtu mwenyewe muone tu hata hana hela, yuko busy na wanawake, yuko busy hata hajitambui, hata hajasoma. No, ngoja si tupambane, tuweze kuisaidia familia. Listen to me. Mtapigwa vibaya sana na hautasaidia chochote. Muombee hata kama ni mlevi, muombee hata kama ni mzinzi, muombee. Simameni kama familia, pray for that people. Ombeni hao watu waliowekwa kwenye familia kuhakikisha wanaisaidia familia inasimama tena, kwa sababu kuna mambo mengi na kuna malango mengi ambayo yalifunguliwa na yameangusha familia zenu, na ni lazima asimame mtu ambaye anaenda kufunga hayo malango, kama ambavyo alisimama Gideoni akaenda kabomoa madhabahu za giza, madhabahu za Mabaali, madhabahu za miungu mingine, akaenda akabomoa. Baada ya hapo ndo akapata msaada. Unanielewa ninachokizungumza? 0758708804. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Ratiba zetu kwenye maombi ya usiku ni saa 6 kamili za usiku, tunaomba tukiwa langoni. Hakikisha unaingia kwenye YouTube channel Siri za Biblia saa 6 kamili za usiku. Na hii ndo namba ya mawasiliano. Unahitaji ushauri wa kiroho, unahitaji maombi na maombezi, labda ni wewe, labda ni familia yako, 0758708804. Tupo kwa njia ya mtandao ili tuweze kuhudumia ulimwengu mzima. Kwa hiyo popote ulipo duniani tunaweza tukawasiliana na ukapata msaada wa kiroho kabisa mahali ulipo, kwa sababu hakuna umbali katika maombi. Roho Mtakatifu hana umbali, Mungu hana umbali. Mimi ninaomba nikiwa hapa nilipo, lakini nguvu za Mungu zina uwezo wa kukusaidia ukiwa hapo ulipo, kutokana na maombi ninayoyaomba hapa nilipo. Usikose kwenye ibada inayofuata. Shalom, mtu wa Mungu.
Mungu yupo, Mungu yupo, tumwombe atatuokoa. Mungu yupo, Mungu yupo, kwake yeye yote